Mimi nikwambie tu kwamba wana lambalamba kwanza watusamee kidogo kwa sababu tuna jambo letu. Tuna jambo la nafasi ya pili, lakini bado tuna jambo lipo FIFA huko. Tunalisikilizia muda wote, linaweza buyu likabutuka. Kwa hiyo nafasi ya pili tunahitaji, lakini jambo liliokuwa huko pia linawezekana likatufanya sisi tukawe mabingwa msimu huu.
Jambo gani? Lipi hilo la FIFA?
Kuna barua iko FIFA kule. Imekuja hapa watu wanaificha ficha. Waandishi wengi hamuizungumzi, imefichwa, lakini tunajua kwamba wale ni waumini kwenye soka. Hawanaga ujanja ujanja, wana siasa kwenye soka. Kwa hiyo mwisho wa picha watatoa majibu nini kinaendelea. Sisi hatuzungumzi sana.
Barua inahusiana na nini hapa?
Kuna mchezaji inaonekana vidhibitisho vyake vya usajili haviko sahihi. Usajili wake haujakamilika.
Wa Simba?
Sio wa Simba. Wa upande wa pili huko ambaye wenyewe sasa hivi wanajiita wananchi. Wanajiita wananchi. Kuna barua wameletewa, maana majibu yake mpaka sasa hatujayapata. Na pia kuna jambo lingine limekuja kwamba la mchezaji wao watakuwa wamlipe bwana Kambole. Kwa hiyo na kesi hizi mbili kule FIFA. Kwa hiyo sisi tunasubiri kesi moja ile kulipana watajuana. Hii moja hii ndio tunasubiri sisi ambaye inaweza ikawa favor kwetu.
Ndoto unazoziota unadhani zinaweza zikatimia kwa namna ambavyo mafikirio yako yalivyo?
Kutimia inawezekana kwa sababu barua ya FIFA sikuandika mimi. Na maana watu wa FIFA wamekaa wameangalia huyu mtu hawamuoni kule kwenye TMS. Inakuwaje usajili wake mbona unaonekana ukijanja janja? Huko alikotoka waone katoka timu gani na mauzo alikuwaje? Kwa hiyo inaonekana kuna ujanja ndani yake. Kwa hiyo mwisho wa picha muda wowote majibu yatapatikana. Wenyewe wanajifanya na ficha ficha ila majibu yatapatikana. Kwa hiyo sisi binafsi focus yetu kuangalia nafasi ya pili. Azamu tulikutana nao msimu uliopita mechi tatu. Wakatufunga mechi mbili, tukasare mechi moja. Na maana waliwini msimu uliopita. Lakini msimu huu tushakutana mechi mbili. Tumewafunga kule kwenye Muungano Cup, lakini tulitoka sare pale Mwanza kwenye mechi ya ligi kuu. Naamini mechi inayofuata Azamu watatusamehe.
Mnandi, unatafuta ubingwa kwa njia ya shortcut, ndicho unachokifanya kwa hivi sasa?
Siwezi kutafuta ubingwa kwa njia ya shortcut. Na maana wewe kama unamchezesha mtu kwa forgery, kaa ukijua lazima kitakuadhibu tu. Sababu sisi binafsi hakuna kesi yote tuletewa kutoka FIFA mpaka sasa hivi.
Mlikuwa mkimzungumza Pacome, pengine labda ile taarifa ilikuwa inamuhusu, lakini ameonekana uwanjani na amecheza. Katika zile taarifa ambazo mlikuwa mnahisi bado hamjampata yule ambaye anadhaniwa kuwa taarifa zake hazijawafikia shirikisho la mpira duniani FIFA, na ndio maana wakapewa taarifa hiyo.
Wao wametoa taarifa kuna mchezaji, lakini kwenye ile barua yao kuainisha ni mchezaji gani. Lakini TFF wanatambua na wao wenyewe waliotoa ile barua wanatambua kwamba ni mchezaji gani ambaye hajakamilisha usajili. Sisi tunasubiri mahakama kule ya michezo kasi. Watatoa majibu.
Mchezaji umeshamtambua?
Siwezi kumtambua kwa sababu mimi sio ninaandika barua. Hizo zinakuwa tetesi. Mara Pacome mara nani, itajulikana siku ya siku bwana. Bwana ni huyu hapa. Sisi tunachukua pointi zetu tunaenda kuwa mabingwa hapa. Alafu wao sasa hizi wanachukuliwa na hicho kimbunga sasa hizi kinachoitwa Hidaya, kitawapeleka Angola mpaka Mtwara huko.
Bana, haya inawakumba.
Hidaya lazima iwakumbe, na ikiwakumba watakufa watu wengi, sio kuzimia tu. Sababu sasa hizi wanajamini washakuwa mabingwa. Lakini naamini hilo jambo kwa sababu FIFA wako hapa wamenyooka. Sio TFF iliyosema kwamba tunajuana. Kule hakuna kujuana kule. Kwa hiyo jibu likitoka kule limenyooka, maana moja kwa moja wanaenda kushuka daraja. Sasa wakishuka daraja watakuwa wapi hao? Tunaonea huruma sana.
Kwenye hicho unachokizungumza unadhani kuna wanasimba kiasi gani ambao wanaungana mkono na wewe
Wana Simba wako wengi sana, kwamba 100% wapo.
wanaosubiri taarifa kutoka FIFA?
Wako wengi sana wanasubiri hilo jambo kwa sababu viongozi wa hivi vilabu 15 barua ilivyokuja wamekaa kimya, hawazungumzi chochote. Naamini wanaamini kwamba wale walioleta ile barua wanajitambua. Wanajua ni kosa gani walilofanya. Swala la usajili linajulikana. Ukifanya forgery FIFA wanakushusha. Walishaishusha Juventus. Sasa waishindwe hii timu ambayo iko huku kabisa ufukweni haijulikani. Hiyo utaisikia tu iko huko na hicho kimbunga ninachokwambia.
Wenyewe wanafurahia zaidi kwa hivi sasa idadi ya mabao ya mshambuliaji wao yanazidi kuongezeka. Vipi kwa upande wa Simba Sports?
Wawe waache waendelee kufurahia kwa sababu wao mafanikio yao asilimia kubwa yako Tanzania bara. Hata visiwani pia hakuna walikozidi. Wao wametuzidi hapa ndani tu. Kwa wao mafanikio yao yako hapa tu. Wao kama samaki, ukimtoa hapa hawezi kuishi mchikavu. Lakini mimi ukinitoa hapa naweza kwenda kuishi bara lolote lile.
Vipi, utamani kuwa na mshambuliaji kama Joseph Guede?
Joseph Guede, yani yule kama gunia la chumvi, ni mchezaji wa kawaida sana. Yule pale anasafiria mizizi tu. Hamna mchezaji mle. Yaani uniambia kabisa Joseph Guede, sasa mchezaji yule ana haja kuchezea Simba? Yaani yule anaanza kuchezea Simba. Bora huyu Kobla na ana speed, lakini unamuona kabisa movement zake akiwa kwenye eneo la goli. Lakini sio huyo unamtajia. Huyo hastahili kuchezea Simba.
Astahili kuchezea Simba sio?
Wachezaji wale wapo hapo Kigamboni wapo, ukienda Kibada unawakuta, Mnazi Mmoja pale wapo kibao. Hata hapa Chamazi wapo pia. Sasa leo ni mchukue mchezaji Kigamboni aje kucheza Simba. Wale watu wa kupigana wale, watu wa mieleka. Tumlete Simba. Sisi hatuchezi mieleka bwana.
Wapo wana Simba ambao wanatamani kuwa naye yule Joseph Guede.
Hao sio wana Simba, hao watakuwa wao kivula vumbi hao. Lakini sio Simba.
We mpaka hivi sasa hakuna mchezaji ambaye ni shauku yako kumuona ndani ya kikosi cha Simba Sports kwa msimu ujao?
Kutoka kwa upande wa pili huko. Mchezaji mmoja tu, Aziz Ki.
Nani?
Basi ambaye ni mchezaji alikuwa kwenye ndoto zetu, lakini mwisho wa siku viongozi wetu wakalemaa wakamchukua upande wa pili. Huyo ndio mchezaji naweza nikamzungumzia.
Guede hakutishi kwa lolote.
Sasa Guede mchezaji, Guede kachukuliwa kwa shilingi 50,000. Guede yule amechukuliwa kwa shilingi 50,000, wamemkuta anafua nguo za watoto kule. Yule mchezaji. Ile si kama gunia la 10. Sasa hata Pacome kaja hapa kwa 100,000 tu. Mwisho wa siku akamwacha akajifuafua kule Coco Beach, kaanza kuonekana sasa hivi ndio mfalme wao. Sasa wachezaji wale waga tununui. Tunaenda kuchukua mchezaji ambaye tayari anacheza kila siku. Kabisa.
Haya, mimi nikushukuru.
Asante sana.
Mzuri, wana Simba tumeenjoy, tumeona mpira unavyobadilika, ule mpira wa kasi wanaotaka wana Simba, ambayo boli itembee unaonekana mwanzo hadi mwisho. Tumecheza mpira wa kasi, tukienda kuwashambulia tunaenda kwa nguvu, lakini umiliki wa mpira uliuona kila wakati tunao sisi. Pamoja Tabora walikuja vizuri, kwa sababu unajua wapo ukingoni wanalichungulia kaburi. Kwa hiyo ina maana wanakuja kujipapatua ili watoke ukingoni waje sehemu ambayo hawawezi tena kwenda kaburini. Kwa hiyo naamini wamekuja kupambana, lakini na sisi tunapambana kwa sababu bado tunatafuta nafasi. Kwa hiyo tumepambana, tumepata matokeo, lakini kiukweli kabisa mpira wa Juma Mgunda tunaona sasa burudani inaonekana. Kila mchezaji anajituma kwa aina yake. Hata unaangalia unamuona Kanuti yule aliyokuwa yupo hayuko leo unamuona anapiga mpira mkubwa sana. Lakini furaha kubwa unaona kama kina Ladack Chasambi, mimi namuita Subaru kwa sababu anageuka kokote, anapiga, anafanya anavyotaka, lakini Chazi nani wa Barua nimeona wanafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo kivyovyote sasa hivi kila tunapokwenda mechi inakuwa fainali na kila mechi lazima tupate pointi 3. Kwa hiyo kama kuna mtu anasema sijui nini goli sio goli, haya mambo yanatokeaga kwa mwamuzi, anaweza kukufungisha, anaweza pia akawa amegafilika kwa upande wa pili. Kwa hiyo hamna sisi tulokuwa tunaangalia hatuwezi kujua lile goli au sio goli, lakini yalokuwa magoli yote tumeona refa kaweka kati. Kulikuwa na goli ziko penati pia, watu wamekatwa ndani, si hatusemi. Tumeona kama Pao Marijobe imetolewa nje ambayo ilikuwa ndani kabisa 18. Kwa hiyo ina maana makosa ya mwamuzi ndo hayo, na siku zote sie mara nyingi tunafungwaga pia kwenye makosa hayo hayo ya mwamuzi.
Ushindi wa leo wa magoli mawili unatoa taswira gani haswa kuelekea katika msimamo wa ligi kuu? Hali mpinzani wenu wa nje na ndani Azam FC hii leo naye pia ametoka na ushindi wa magoli mawili.
Sisi hatuna wasiwasi kwa sababu unajua Azam bado tunayo na mechi inayofuata tarehe 9 dhidi yake yeye. Kwa hiyo tunapokwenda tukapata pia pointi 3 kule, baada ya kupata zile pointi 3 itakuwa sasa tutaona nani anashuka chini. Umeona? Kwa hiyo ina maana tu support tu timu yetu, tunajua bado tuna mechi ngumu, tuna mechi mfululizo 3, mfululizo ni ngumu kwa sababu tuna mechi na Azam, tukimaliza tunasafiri Bukoba tunacheza na Kagera, lakini tukitoka Bukoba tunakuja Dodoma. Dodoma unajua mechi dume ile. Tunakuja Dodoma, tukimaliza pale tunakuja zote kuzimalizia hapa hapa. Ina maana kinachotakiwa sisi hizi mechi 3 tukipata pointi 9 tu basi taswira itakuwa nzuri ya sisi kupata nafasi ambayo tunaitaraji tupate, ili mradi tuweze kushiriki mashindano ya klabu bingwa na si kingine. Na kiu ya wana Simba, kila mwana Simba anasubiria tu. Unajua tukishamaliza msimu huu najua tunakwenda kwenye joto la usajili. Sasa hapa kwenye joto la usajili watu ndo watafanya makubwa, kwa sababu huko nyuma tushafanya fanya vibaya vibaya. Kwa hiyo nina hakika sasa hivi tena hatuwezi tena kutoka kule tulipokuwepo. Itakuwa israfu. Kwa hiyo naamini tutafanya mazuri ili mradi tu kwenye klabu bingwa tukafike malengo anayotaka Mo Dewji, kwa sababu Mo alikuwa anataka tushindane na vilabu vikubwa. Sasa tulikuwa tunajua Al Ahly ndo tunamkata utepe, lakini tumeshindwa kumkata. Kwa hiyo kama tumeshindwa, ina maana bado hatujakaa vizuri kwenye quality ya wachezaji. Kwa hiyo naamini tuingie sokoni sasa tukasajili wachezaji wazuri ili tukate ule utepe ili na sisi tuwe wakubwa.
Kwa kiwango ambacho
Unajua unaoacha, unaangalia hesabu unaoacha. Wale mawinga, yani ukimwangalia Ladack Chasambi, lakini ukimwangalia Barua kwa wandani, lakini kuna Salehe Karabaka kwa wandani, mimi sidhani ninavyoona. Ina maana labda kwenye nafasi nyingine, na ikiwapendeza viongozi wakae waangalie, kuna mchezaji wa Tabora yule katikati anaitwa Najim, wakae wamwangalie vizuri kabisa yule anavyochukua mali anaachia, yule mtoto kiukweli hata sisi nayo tumemuona anapendeza na unamuona anajituma, lakini muangalie anapoachia mali na anapochukua anaenda kuomba.
Najim Musa.
Ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo waangalie kama itawapendeza, wakiona inafaa pia yule awe mmoja wa familia yetu.
Edwin Balua kwenye mechi kadhaa ambazo amecheza.